Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya KMC umeweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na alama tatu muhimu. Goli la kwake Feisal Salum likiwapa furaha mashabiki wa Yanga. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameutazama kwenye mchezo wa hii leo. Ambangile anasema leo ukiwauliza mashabiki wa Yanga baadhi yao watakuambia muhimu alama tatu, na siku zote kwenye mechi kuna vitu viwili, kiwango na matokeo. Na unatamani kupata vyote viwili, lakini kama ukichagua moja basi bora ni matokeo. KMC mfumo wao ule ule 4-1-2-1-2 au tunaita 4-4-2 yenye shape ya diamond kwenye kiungo, Majogoro kwenye namba 6 mbele yake Mvuyekure na Nziga Masabo, na mbele yao Awesu na washambuliaji wawili mbele Mateo pamoja na George. Lakini bila mpira mara nyingi walikuwa wanapenda kuzuia 4-4-2 flat. Kabla ya leo walizuia kwa 4-3-3. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wakati wanaanzisha mpira nyuma walikuwa watatu, Job, Bakari na Baka. Kwa hiyo KMC wakataka iwe man to man marking kuanzia juu, wakiamini ndani watabaki watatu dhidi ya watatu wa Yanga. Ndio maana waliofanya Yanga wasio comfortable sana na mpira. KMC kipindi cha kwanza walijitahidi kutengeneza nafasi, lakini hawakuwa wafanisi na nafasi zao zilitokea baada ya Yanga kupoteza mpira hasa kwenye kiungo. Turnovers, kasi na ufundi wa Awesu, Nziga na Manu ilikuwa rahisi kwa KMC kuwafungua Yanga hasa wakifika nyuma ya mstari wa kiungo wa mabingwa watetezi. Nafikiri leo hakuna namna yoyote mbinu za Nabi zingeonekana kuwa bora. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kabla ya mbinu kuwa bora, unahitaji wachezaji wako kwanza wafanye mambo yote ya msingi kwa usahihi, ambayo ni jambo la kwanza, piga pasi vizuri kwa usahihi na wakati stahiki. Jambo la pili, kimbia zaidi uwanjani mkiwa na mkiwa, lakini pia na mkiwa hamna mpira. Jambo la tatu, leo hata kucontrol tu mpira kuna wachezaji wengi ilikuwa inawashinda. Jambo la nne, pambana. Kuna muda unamwona Nabi anagonga ngumi yake kiganjani kwamba ishara ya pambana. Note, jambo la kwanza, KMC wamecheza mchezo mzuri, mpira unatembea, waongeze ukatili mbele ya goli. Jambo la pili, ukimwangalia Mwamnyeto wa msimu uliopita na msimu huu una jambo la kujiuliza. Jambo la tatu, kile kiungo cha KMC halafu kuna Masud na Kijiri. Jambo la nne, Farid ameamua tu kutekeleza majukumu yake, professional performance, good game kwa Baka pia. Jambo la tano, goli linashinda mechi na Feisal anajua goli lilipo. Jambo la sita, benchi sio zuri, mwambie Makambo akusimulie. Mwisho wa siku Yanga 1 KMC 0. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.